Soda yote ule asipite pale. Hapana, warudie hapa, tufungie hapa hapa. Banana. Hakuna kurudia nyuma. Asika adui iko. Adui hana tena nguvu, yeye yote kula alishakimbia na ingia mwandaki. Kisha mnarudia mwende wapi? Tunasonga mbele, hakuna kwa kurudia nyuma. Mchunga nyingine munitions zinafika. Tunasikilizana? Ndio hapana. Wewe mchunge masasi na kuya, kwa kurudia nyuma. Alete masasi. Wanaleta masasi na kuya na sio wote tunaenda mbele.
Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika habari zetu za mchana wa leo mercredi le 18 mars 2026, na tunawatakia mchana mwema nyote. Kama kawaida tumewaletea habari mbichi kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari zetu ambazo tumewaletea mchana wa leo, tutaongelea mambo matatu ama manne hivi. Tutawapeleka katika maeneo ya Uvira kule maeneo za Runingu, tuwaambie ni kipi kabisa kinachoendelea kule saa za mchana wa leo baada ya hali ya hofu iliyokumba maeneo yale kutokana na mapigano makali ambayo yaliripotiwa kule kati ya wazalendo pamoja na FARDC wakipigana na waasi wa AFC M23. Kitu kingine ambacho tutawaambia ni ya kwamba Etats-Unis d'Amerique tena inataka kuanzisha maongezi kati ya gouvernement ya Congo pamoja na gouvernement ya Rwanda, na habari tunazo ni ya kwamba siku ya jana kuna viongozi tofauti wa Rwanda na wa Congo ambao waliongelea kuhusu hayo. Tutawapeleka katika maeneo ya Ituri kule ADF kabisa inaendelea kufanya maattaques contre population, na huko wanatoa wito kwa FARDC kufanya kazi, waendelee na opération Shujaa ya kuwasaka waasi wa ADF. Hivyo basi ADF kule kabisa ipate kuisha huko, kwa sababu ile opération inalenga kupiganisha waasi wa ADF na kumaliza problème yao kule. Kama kawaida, mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabonner, ili kukuwa naendelea kuzipata habari zetu zote kwa wakati. Muendelee kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie, na msisahau kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp ili kukuwa naendelea kuzipata taarifa zetu zote. Namna ya kujiunga nasi ni kugusa hapo kwenye titre pale chini ya titre mu description utapata linki yetu, ujiunge. Ukigusa kwenye linki hiyo hapo kabisa habari zetu zote utakuwa ukizipata kama kawaida. Habari zetu mbichi za mchana wa leo moja kwa moja tutawapeleka katika maeneo ya Runingu, Sange, Kilungu, Biliba, katika maeneo ya plaine ya Ruzizi kule mu territoire ya Uvira. Unasikia kwamba déjà tuko mu province ya Sud Kivu. Habari kamili tunazo mchana wa leo kutoka katika maeneo hayo ya plaine ya Ruzizi ni ya kwamba hali ni ya utulivu baada ya mapigano makali ya siku ya jana. Hali ikaendelea kukua mbaya usiku wote kutokana na jinsi population walikuwa wameogopa. Kuliripotiwa mapigano makali sana kule, hali ilikuwa tete na uga sana. Leo asubuhi mapema kuliamka hali ya wasiwasi pale population ambao walikuwa walikimbia après kuona ya kwamba mapigano tena hayaendelei, so walianza kurejea katika maeneo yao. Walirudia katika maeneo ya Kilungu, wengine Biliba na wengine Sange, kwa sababu na Sange population walikuwa waisha kimbia. Front sasa inasimama aye katika eneo zile. FARDC na wazalendo toujours wanacontrôler position zao kuanzia Runingu kufika eneo ya Kilungu na hata Biliba. Hakuna changement ambayo ilikuwa pale, hakuna mabadiliko yoyote après mapigano makali, wote toujours wanaendelea kuzikalia nafasi zao kukukua kuavancer ku partie yoyote. AFC M23 ingali ina contrôler eneo ya Sange, eneo ya Sange ambayo iko karibu na Runingu, kuanzia Kilungu, Biliba ni eneo ambazo zinapatikana pale ngambo ya eneo ya Sange kwenye AFC M23.
Iko na zile eneo zilikuwa toujours mu mikono ya FARDC, na mapigano yaliripotiwa kule kati ya pande mbili kuanzia siku ya jana asubuhi, na après mapigano ndipo leo kabisa hali ilirejea kuwa ya utulivu, population wakaanza kurudia, hakukukuwa kusonga mbele kwa parti yoyote. Donc hakuna parti moja ambayo ilisonga mbele, wote wangali muzile position zao. AFC M23 inaikala Sange kupanda katika eneo za Kamanyola kule yulu, ile route yote nadhani kwamba mnaijua kule kote wanapa contrôler FARDC na wazalendo nao wanaikalia position zao za Kilungu Biliba kuanzia donc pale eneo za Runingu kurudia katika mji wa Uvira. Hali ni ya utulivu, hakuna mapigano ambayo yanaripotiwa kule siku ya leo mchana huu, na nadhani ya kwamba situation actuelle hapo kabisa mmeifahamu, kwa sababu wengi walikuwa wanapenda wajue après mapigano kule hali kwa habari zinakuwa mingi. Kuna waliopata habari mingi ya kwamba huenda AFC M23 ili avance ikakaribia mji wa Uvira. Kuna wengine walioambiwa no, Sange iko récupérée na FARDC na wazalendo. Hapana kabisa, hali halisi pale ni hiyo, hakukukua kusonga mbele kwa parti yoyote. Après kupigana, wote waliweza kudefendre eneo zao ama maposition zao, na mapigano yakaisha, na wote wanacontrôler eneo ambazo walikuwa nazo. Nadhani kwamba hali halisi kutoka huko kabisa mmeifahamu mchana huu wa leo. Tukiendelea na habari zetu, kuna maongezi ambayo yatafanyika kabisa katika siku chache. Ni maongezi kati ya gouvernement ya Congo na gouvernement ya Rwanda. Maongezi haya kama mnavyojua vizuri yanakuwaka kati ya pande mbili yakiwa yanaongozwa na Donald Trump, president wa Etats-Unis d'Amerique. Ni ile nani ya Washington, nadhani ya kwamba mnaijua processus ya Washington ndio yenye inafanyaka hayo. Maongezi haya yanakuwaka yanalenga kuishi kwa pamoja kati ya nchi hizo mbili, donc kuishi kwa amani, kwa sababu kutokana na vita hivi marapports za ONU na zingine rapport tofauti zilikuwa zikiendelea kuonyesha kwamba Rwanda inaendelea kuunga mkono AFC M23. Kutokana na hayo ndipo AFC M23 plutôt Washington ilianzaka processus za kuwafanya waongee ili kuwe kuishi kwa pamoja. Sasa habari tunazo ni ya kwamba jana le 17, jana le 17 c'était mardi, jana mardi, kuna viongozi tofauti wa Rwanda pamoja na viongozi tofauti wa Congo ambao walipatana wakafanya maongezi kidogo. Ni maongezi ambayo waliyafanya kisiri ili kuweza kuanzisha maongezi kabisa officiellement. Donc kuna maongezi ambayo yatakuwa kati ya pande mbili, na maongezi hayo yatakuwa yanasimamiwa na Etats-Unis d'Amerique. Unajua maongezi wanayoyafanya njo kwenye wanasinyake maaccord tofauti. Unajua kulikuwaka kusaini accord de paix kati ya nchi mbili, mnakumbuka hayo mwaka jana kabisa. Walisinyake ile accord na zingine tofauti ambazo mnajua zenye walishaka zisign, nadhani kwamba yote mnajua. Sasa maongezi yale tena yataanza katika siku chache. President Donald Trump wakati alikuwa kwenye interview dimanche alitangaza kwamba kuhusu vita vinavyoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo na migogoro na matatizo kati ya gouvernement ya Kongo na Rwanda, yeye kabisa anajua ya kwamba atavimaliza. Kwa hivyo basi anaandaa kuwafanya tena pande mbili wakutanie kwenye meza moja waongee. Na siku ya leo habari tunazo ni kwamba kuna viongozi tena wapya wa gouvernement ya Congo pamoja na wale wa gouvernement ya Rwanda ambao wako Etats-Unis d'Amerique ambao wako wanafanya maongezi pale kabisa kule ambayo ni ya kuanzisha ile maongezi sasa officiellement ambayo huenda tena yatafikia kusainiwa kwa zengine accord kati ya gouvernement ya Congo na gouvernement ya Rwanda. Donc maongezi tena yatafanyika kati ya pande mbili. Tukiendelea na habari zetu, tuwapeleke Masisi. Masisi Katika eneo ya Malemo kuliripotiwaka mapigano juzi, na mapigano yale ya kaisha na wazalendo wameweza kuavancer eneo ya Malemo. Ni juzi tulikuwa na hatuja pata koma tutumike kumedia kwa sababu ya ka problème kidogo kenye kalikuwa pale me kule eneo ya Malemo wazalendo waliweza kuikamata. Mu maeneo ya Masisi mnajua nako kulikuwa kukiripotiwa mapigano sana katika siku za nyuma. Donc depuis kwanza kwa mwezi huu na ule ambao umeisha kulikuwa kukiripotiwa mapigano sana, nadhani kwamba mnakumbuka kule. Na leo sasa bado kuna maeneo yenye kuna kuwaka ndani vita, kuna maeneo yenye kuna kuwaka ndani mapigano na Malemo sasa juzi kuliripotiwa mapigano, wazalendo wakaweza kuavancer kule mu maeneo ya Masisi. Kuna kwaka wazalendo wa ASNDH wale wa generale Mutayomba, yule njo generale mwenye anaongozaka ile front ya kule. Kuna wengine wengi wale wa generale Jean-Marie Bonane na wengine, kuna wengine kutoka Walikale wale wa Gido na wengineo kule Masisi nao wanakuwaka na froza mingi kule. Me leo hali iko nakuwa ya utulivu, haiko mapigano makali saa vile msiku zenye zilipitaka kule kulikuwaka from max tofauti. Mais aujourd'hui nako hali ya kiutulivu iko naonekana kufro tofauti na kuwafanya wakaaji wengi waliokuwa walikimbia kurudia mu zile eneo zao, hivyo basi kuendelea na maisha yao ya kawaida. Donc kule kuko kakalme kidogo, population wako naendelea kuona kabisa kwamba maisha iko naendeka pole pole. Tuendelee na habari zetu, tuwapeleke katika eneo ya Mambasa kwenye kulikuwa shambulio baya kabisa ambalo lilisababisha vifo vya watu wapatao 10. Shambulio jipya linalohusishwa na watu wasiojulikana wenye silaha lisababisha vifo vya watu wasiopungua 10 usiku wa kucha kuanzia Jumatatu hadi Jumanne le 17 Mars katika eneo la Mambasa mule mu province ya Ituri. Mkasa huo ulitokea Bebeusa, eneo lililoko yapata kilomita 12 kutoka kituo cha biashara cha Bandegaido. Shambulio hilo ambalo lilikuwa katika saa za usiku, kulingana na vyanzo kadhaa vya ndani, washambuliaji walivamia kijiji hicho yapata saa 8 usiku kwa saa za huko na kuwafyatulia risasi wakaaji kabla ya kuwasha moto nyumba kadhaa. Baadhi ya wanachama wa kundi hilo lenye silaha wanaripotiwa kuwa watoto kulingana na mashuhuda. Jumuiya ya kiraia mpya ya Kongo ya Mambasa inaripoti idadi ya vifo vya muda ya angalau watu 10 wakiwemo watoto waathiriwa waliouawa kwa risasi au mapanga. Wakati wa shambulio hilo, lori lililokuwa likibeba bidhaa za petroli nalo lilichomwa moto na kusababisha kusimamishwa kwa trafiki kwenye njia ya kitaifa ya 4, donc route nationale numero 2, mshipa muhimu unaounganisha maeneo kadhaa katika eneo ile. Kwa sasa trafiki kabisa inaendelea kukatizwa katika sehemu hiyo ya Komanda Mambasa Nia na kuathiri ubadilishanaji wa kiuchumi na harakati za watu. Siku ya Jumane asubuhi, watu hao wenye silaha wanaripotiwa kushambulia kijiji cha Bukulani kwenye barabara ya Ndeye ambapo watu kadhaa wanadaiwa kuchukuliwa mateka kulingana na vyanzo vilivyokubaliana kabisa kutoka katika maeneo hayo. Vitendo hivi vya vurugu vilisababisha kusimamishwa kwa shughuli za shule na kiuchumi katika vijiji kadhaa vinavyozunguka eneo la Bandegaido na kuongeza hofu miongoni mwa wakaaji. Na vitendo hivyo wanaonyoshewa kidole ni ADF. ADF ni kundi lenye silaha hatari kwa population. Niseme hatari kwa sababu wao misio zao zinakuwaka za kupie kila siku, za kuua watu, wachome vitu vyao. Donc watie mpopulation woga, wakuwe tu na kuya wako na uwa watu. Mnajua ADF kule wanafanyaka masakre sana. Kutokana sasa na vitendo hivyo vinavyoendelea, population wanachokitaka tu ni kitu kimoja: Operation Shujaa ziongezewe nguvu kule, ADF ipiganishwe, ifukuzwe katika maeneo yale, basi population waweze Kuendelea kukuwa napata maisha mazuri nao ofete maeneo ya Ituri, Nord Kivu na Sud Kivu, zile province tatu ni miongoni mwa province ambazo katika nchi ya Kongo hazipendake kukuwa na amani sana. Donc amani kabisa inakuwaka vigumu kupatikana muzile province tatu. Sasa gouvernement inapaswa kutia ndani nguvu ili amani ipatikane, population wa maeneo yale nao waishi kabisa vizuri wakiwa na amani. Ndugu zangu, hizo ndizo habari ambazo tulizipata leo mchana huu. Kama kawaida, nisome basi maoni yenu, donc commentaire zenu, nijibu na maswali yenu kidogo kwa wale wanao tuandikia polepole kupitia commentaire. Anaitwa Serge alisema papa, ulikuwa umepotea vraiment. Bon, pole sana na mia iko shida yangu ilikuwa petit problème. Ndombe Belge alisema papa Bauma, vraiment unatumanke sana tena sana, nishakuya tano kwa tano kabisa kama kawaida, asubuhi, mchana na magharibi. Safi. Mardelena alisema jambo Bauma, pole sana, merci beaucoup. Amani Musagalusa alisema tunatuma tena salamu zetu kwenu nyote, asante, salamu zenu kabisa nazipata tano kwa tano. Edouard Kabwili alisema bon retour mon journaliste, on est ensemble 5 sur 5 depuis la ville de Moba, nous vous soutenons. La RDC vaincra toujours. Le problème de Bahati Lukwebo, vraiment hana bahati tena kwetu. Nous sommes vraiment en colère contre Mr. Bahati Lukwebo et après avoir fini avec Bahati Lukwebo, on va s'en charger avec l'homme de 40% Martin Fayulu. Lui aussi a manqué de respect envers le président de la République démocratique du Congo ainsi qu'aux Congolais. Merci Edouard Kabwili Katanga depuis la ville de Moba. Merci beaucoup papa Bahati. Anaitwa Gentil Kasemwa alisema bonjour baba, oui bonjour papa. Mumbere Dedi alisema asante kuonekana tena papa Bauma, asante. Commentaire ni mingi ni mingi, ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kuwa mlinipokea pia mkanionyesha kwamba mko nami tano kwa tano na mlikuwa mwisha nikumbuka. Merci beaucoup, na washukuru sana na mie basi tupatane kama kawaida ndani ya habari zifuatazo za jioni ya leo, nikidondosha mbichi mbichi, yani donido. Merci beaucoup.